Minister to us. I want to talk about the impact of sin. The impact of sin. I've seen over the years, of the few years I've been around, I've seen people in church, born again definitely, but somewhere, somehow, they get to very funny kind of livings and lifestyles. And as I was praying and waiting on God and seeking God and asking God, is it that these people didn't fear you, or these people didn't, were not actually even saved? And the Lord started showing me things in the scriptures or in the Bible that because people don't know. Again, understand the Bible says that my people, come on, finish the scripture. My people, does the Bible say demons people or Satan's people? God says my, meaning is claiming ownership. My people perish for lack of what? Of knowledge. So where there is a deficit of knowledge, most likely there may be a destruction of some kind. And a lot of people are being destroyed around church by this animal called sin. Because one, they have never understood the impact of sin. They think that you can sin and you repent either immediately or tomorrow or as you so wish, and you sin again and you repent. And because our God is a merciful God, now we live a life of, I know He has forgiven me, He is forgiving me, He will forgive me. Actually, I hear now there are people who are teaching. I hear there are people who are teaching, and some of them are in this country. They are teaching that even the sin you have not committed yet is forgiven. Is already forgiven. I mean, God has forgiven you in advance. So all what you need to do is you sin. Forgiveness is waiting for you. And because people are not understanding the impact of sin, that's why you are seeing that there is a lot of abuse or misuse of grace. You look at a man and a woman and say, this person is abusing grace. Grace is not a permit to sin. Grace is not a door that was opened and left open for anybody to do whatever they want to do. Actually, if you are a student of grace, the gospel of grace goes like this. That for God's grace has appeared to all men, teaching us, doing what? Teaching us. Not that grace taught us, no. Grace has appeared to all men, teaching us to say no to every ungodly thing. So, grace is a teacher. And grace teaches men to say no. Any man or woman you ever find anywhere saying that they are operating under grace, and that grace is not teaching that man or that woman to say no to some things, that man is lying, because grace is a teacher of no. If I were you, I would have said amen. Grace is a what? Is a teacher of no. Grace says no to anything that is not godly, anything that is not of God. Grace will always say no to it. But because, kwa sababu watu hawajaelimishwa, hawajafunzwa, ama they are just ignorant. And you see, the Bible says again in the book of Acts that the days of ignorance, wakati wa kutojua Mungu alijifanya, wakati wa kutonama ni kutojua Mungu alijifanya haoni. But now he is commanding all men, not some men, all men to repent. So no, none of us will say, God, I didn't know. No. No one will say, Mungu mimi sikujua. Haukujua kwa nini? You are with the truth, which is the word of God, the Bible you are holding. You chose not to read it. Or you chose to read it and you chose to be taught, but you chose not to follow. Because we are blessed if we continue in the teachings, that's according to the teachings of Jesus in the book of John, and we should also be doers of that which we hear, according to Revelation 1. Blessed is he, is the man who reads and who hears. So, you are not just blessed because you read. There is a blessing. Can I have that? Sometimes I like preaching when I'm near people. There is a blessing that comes when you, I think this is the center. When you hear and when you read. When you hear and when you what? Now as you listen to me, because I'm teaching God's word, there is a blessing that is coming upon you because you are hearing, you are listening. Can you say amen? So a lot of people have never known what is the impact. Impact in Swahili is what? Impact. Kitu kiko na impact. Tunasema nini Kiswahili? Eh? Eh? Matokeo ya dhambi. Hapana, impact. Impact ni ile kitu. Watu hawajawahi jua. Asante mami. Hebu mpigieni mama makofi. Watu hawajawahi jua uzito wa dhambi. Ndio naona watu wanafanya dhambi kiholela, sababu hawajui uzito wa dhambi. Hii kiholela holela unaona kwa kanisa, kwa mwili wa Kristo. Eh? Unaona mhubiri anaacha mke wake, anainua dada mwingine, kadada hapo, kanaimba praise team. Anachukua na anajioresha, anajifunga harusi, na nyinyi wote mnanyamaza. Na kanisa inaendelea. Kwanza saa hiyo inaongezeka. Maana kwanza amefungua mlango ya yule mtu ameshindwa na mama, achukue mwingine. Kabla hajamaliza Yesu atakuja. Lakini mwanaume, kabla hujafanya vitu vingine ya hovyo, soma Biblia. Kwa mfano, kuna mstari unasema in the book of Ecclesiastes, unasema hivi ya kwamba katikati ya wanawake 1000, na huyu ni Suleimani alisema hiyo, katikati ya wanawake 1000 hakuona mmoja mwenye haki. Lakini katikati ya wanaume 1000 alipata mmoja. Naomba nikuwe ni mimi huyo mmoja, maana alipatikana tu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. Kuna vitu kama mwanaume usiwahi fanya kama unataka amani kwa ndoa. Moja ni kuanza argument na mwanamke. Hutawahi shinda. Nasikia vile mmenyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya pili, kama unataka amani na kuwa na furaha kwa ndoa na familia, mwanaume usiwahi ambia mwanamke ama mke wako kuna jambo uwezi. Akiongea mambo ya vile hamuna gari, unamwambia vile utanunua ndege.
Akikwambia vile mmekaa sana, hamujatembelea, hamujaenda Nairobi, unamwambia vile ulikuwa unafikiri muende Dubai. Kama unataka ukae kwa amani after hii service kwa nyumba, jua jinsi ya kujibu maswali. Wewe hujawahi jiuliza, mnaangalia TV Citizen nyinyi nyote ama NTV, na mnaona kumeandikwa na kunatangazwa watu watano, hata kumeandikwa hapa kwa footnote, wamekufa kwa mafuriko. Mama anakuuliza walikufa kabisa? Na tena anakuuliza na heshima nyingi, dadi, unamaanisha ni kweli walikufa? Na mnaangalia pamoja. Wewe kama hujui kujibu maswali unajibu na ujinga. Kwani wewe huoni? Kwani unaangalia TV gani wewe? Unatafuta kisirani. Imagine hapo nimesaidia watu kama tano. Bwana Yesu sana. Niliambia watu wengine mahubiri yangu ni kama ile ndawa inauzwa kwa matatu. Hakuna daktari wa ndawa ya matatu anaingianga na dawa ya kutosha. Anaingianga na dawa ya kusaidia mtu wangapi? Lakini by the time muamuke, matatu yote kila mtu ako na dawa. Lakini dawa ilikuwa ngapi? Impact ya dhambi tumeita nini? Uzito wa dhambi. Wazee hawajui uzito wa dhambi, kina mama hawajui uzito wa dhambi, vijana hawajui uzito wa dhambi. Ndio dhambi inaweza elekea haraka haraka. Bwana Yesu sana. Maana mtu hajui uzito wake, anafikiri kwani nini? Kwani asubuhi kabla sija kuja hapa, kuna kasichana nikaangalia kanisani Jumapili, nikaona huyu yule ako na shida. Jana majuzi nikamuita kwa ofisi nikamwambia nini inaendelea kwa maisha yako? Kuna kitu haiendelei. Kuna kitu si nzuri. Nikakuta ameshikwa matiti na msichana na kijana hajaokoka. Lakini baada ya kijana kumshika matiti, kijana akaokoka. Sasa hebu sikiza ile shida tuko nayo. Msichana ameokoka. Tunaelewana? Ameenda amekutana na kijana ambaye hajifanyi, hajaokoka kabisa, na akamwambia yeye hajafanya nini, na akamfanyia urafiki na msichana akakumbali, na wanakisi. Msichana anashikwa na kijana hajaokoka. Kijana siku moja akakuja akakuta mahali ninahubiri, akaokoka. Akafanya nini? Akaokoka. Akakuja the following day akasikiza mafunzo yangu. Akakuja siku ile ingine akasikiza mafunzo yangu. Akakuja siku ile ingine akasikiza mafunzo yangu. Shukuru Mungu kwa huo mkutano wakawa hata huyu msichana anafaa ana attend. Huyo kijana akasikiza mafunzo, akaenda akaambia huyo msichana, mimi niliokoka na nimeokoka, siwezi kukushika matiti tena, maana mimi nimeokoka, na huu rafiki wangu na wewe uishe, maana mimi nimeokoka. Nimekaa na huyo msichana leo kwa ofisi nikamuuliza, wewe katikati ya wewe na huyu unaona ni nani ameokoka? Who is truly born again? Wewe ulikuwa umesema umeokoka, uko kwa kanisa ya kuokoka, bali unajiachilia kwa kijana ambaye hata hajaokoka na hakukushika lazima. Yeye alipookoka akasikiza mafunzo, amesha kukataa tayari.
Nikawaangalia wawili nikawaambia, ningekuwa natafuta washirika katikati ya nyinyi, ningechukua huyu kijana. Huyu ndiye ameokoka. Wewe ni mtu hauna faida nyingi sana kwa mwili wa Kristo. Maana pamoja na kujua mistari yote, giza na nuru hazina uhusiano. Madhabahu ya shetani na madhabahu ya Mungu hayana uhusiano. Nini ingine? Hiyo yote. Baada ya kujua hiyo, wewe umeenda kwa shetani. Si kama tunaelewa? Baada ya kujua hiyo vitu yote. Kasichana kwa nini kanaachilia matiti? Maana hakajawahi someshwa Biblia juu ya the blessing of the breast. Kajui hiyo maandiko. Praise the living God. Hakajui. Hakajawahi funzwa na pesa yake ya kwamba it is the breast of a woman that a child uses to suck milk and the child survives. Is a door to life. Is a door to life. Oh yeah, when you are not married and you are exposing your chest to every man, or you are married and you are exposing your chest to somebody just outside there, but you're in church. I know what you're asking. Kwani huyu apostle hakuambiwa hii kanisa ni ya kuokoka? Kwani wewe unafikiri nimeokoka jana? Kwani unafikiri naanzia kuokoka hapa mimi? Vile unaona nikihubiri, unaona nini mtu wa kubahatisha points ninatafuta tafuta? Nani? Nani? Mimi. Curriculum ya kuokoka. Mumbebaji ni huyu. I am fully aware I'm preaching to a Pentecostal church, tongue speaking people, fire breathing. Haya. Nikisema hapa muinue mikono, mikono inainuliwa mpaka asubuhi. Fire. What are you talking about? Yes. Once upon a time, I welcomed a preacher in our church. Na akamaliza kuhubiri. Nikaacha akapelekwa kwa ofisi na watu wa protocol. Na msichana, hao wasichana wana attend pastors, akaenda kumwekea juice. Jamaa amehubiri, ameacha watu wamemwagika kwa kanisa. Wamemwaga watu, labda yeye ama Roho Mtakatifu, whichever is applicable. Amefika kwa ofisi yangu, akasalimia. Kandada kameenda kumwekea chai. Kakaenda kakamwekea juice. Unajua kwa ofisi yangu na wako wawili. Mimi nimeachwa kanisani nikimalizia malizia ibada. Mtu wa Mungu akauliza kasichana, can you give me a hug? Kasichana kakashtuka. Umewahi ona hawa wasichana wa kuokoka hii wameingia sana? Kakashtuka.
Kalikuwa ameingia deep.
Mpaka jamaa akaona huyu msichana nimemshtua. Aka relax. No, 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 no. I don't mean anything much. No, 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 no. I just need just a hug. Sasa naye huyu msichana ni hawa machachari machachari wa town. Kwa hiyo akamsalimia hivi. Hiyo tunaitanga kungota. Man of God akamuuliza, is that the best hug you can give
A man of God.
a man of God?
Anointed man.
At that point, my daughter akakimbia, karudi church. Nikasikia I'm not settled. Nikaacha nikaenda. Lakini nilipoenda nikakuta mtu wa Mungu ako peke yake anakunywa juice. Hapo katikati ya wiki, the lady calls me and tells me, hey apostle, do you really know that man of God? Nikasikiza hivi. Unajua ako na heshima heshima. You see now, because you have to differentiate between anointing and character. You have people Praise the living God. Yes. There are people who come here anointed, but by the time they finish a 2-day seminar, wako na numbers are almost half of the congregation. And they know who works where. They know who does what business. And if you have not been well taught, well taught, well taught, you will think, this is the anointing. How can I tap the anointing? Hapa, Sultan Hamud. I don't lie. Hapa Sultan Hamud. And if you are here, please, ujue hata nilisahau sura zenu. Kwa hivyo, mimi si mhubiri mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Niliombea kina mama hapa wanne, not wasichana, wanne. Wote walifanyiwa ngono na mtu mmoja, wakingojea kama hospitali. Mmoja anamaliziwa, mwingine anaingia na man of God. Na aliwasomea Bible. Mimi ndio waliniambia, ni mimi niliwasaidia na nikawatoa mashaitani. Aya. Walipoenda aliwaambia, Biblia inasema na yule mtumishi wa Mungu akalalia kale katoto, na tazama mkono wake ulikuwa juu ya mkono, jicho lilikuwa kwa jicho, mguu ulikuwa kwa mguu. Soma Bible inasema hivyo. Hiyo sio kudanganya. Na Biblia inasema na mwili wa yule mtoto ukapata jasho. Akawaambia hiyo ndio anointing. Walingojeana hapo kama clinic. Hiyo si America hapa. These things are close home. When people don't want to understand what is anointing, what is grace, how does anointings work? That's why there is need of the spirit of discernment, the gift of discernment in the body of Christ Jesus. Unaweza angalia mtu pale akiingia hivi, unajua ile ni malaya. Imevaa wrong skirt, inafagia kanisa ikikuja, lakini ile ni shetani. Lakini wacha ikuje ifike. Na kwa sababu haipigi kelele kwa mkutano, hata mimi sitasumbuana na shetani yake. The impact of sin is so much in the lives of people. And people are asking, kwa nini nimekwama? Why am I stuck? Why are my things not moving? Kumbe kuna dhambi. Kumbe kuna kitu. Kumbe umeficha dhambi. Na sana sana, wacha niweke hashtag. Na sana sana dhambi inayoitwa ya usherati. Sema usherati. Wacha kuangalia chini, tuangaliane. Kila mtu ametoka kwake na atarudi kwake. Amen. Hello, sema usherati. Yes. Hiyo vitu najuanga itajangu kwa kanisa. Taja watu wanajikunja. Dhambi haitajwi. Ninahubiri mahubiri mara tatu. Imani, mambo ya kuwa na utakatifu na kuongoa dhambi. Biblia iko hapo. Ya. Wacha nikwambie ukweli. Ukikaa maisha ya utakatifu, lazima pesa ikufuate. Ukweli. Hiyo ni ukweli. Enda ukaandika maisha ya utakatifu, pesa itakufuata, mali itakufuata, maploti itakufuata, kila kitu itakufuata. Yes, vitu vyote. Maana umetafuta ufalme wa Mungu kwanza. Huwezi tafuta ufalme wa Mungu kama hakuna utakatifu. Kwa nini? Maana Biblia inasema be ye holy as he is holy. Na huwezi fuata Mungu mtakatifu na ukose vitu ambavyo huyo Mungu ako navyo. Kwa nini? Biblia inasema dhahabu na fedha ni mali yake. Ng'ombe walioko kwa milima elfu, sio ng'ombe elfu, ni milima, ni mali yake. Sasa unafuata, unatembea na Mungu wa aina hiyo namna gani na ukose? Lakini Kwa sababu watu wameamua kuishi maisha ya mlengo. Unalenga, umelenga kila kitu, hata unalenga Mungu. Yeah, ulianza unakumbuka ukiwa teenager, ulikuwa unalenga mama, ukaanza kulenga mwalimu, ukaenda high school, ukalenga high school, ukaenda university college, mlengo mlengo, ukaenda ukaingia urafiki ya kwanza, huku umeokoka tumekusamehea, ukawa mlengo mlengo, ukaingia kuokoka, ukakosa kudrop milengo, umeingia kuokoka na umeingia na kulenga, unafikiri hata Mungu anaweza lengwa? Hiyo ndio shida. Shida iko hapo. Shida iko hapo. Biblia inasema, kwa nini nahubiri mambo haya? Nahubiri mambo haya kwa sababu Biblia inasema, Proverbs, anayeficha dhambi, he who conceals sin shall not or shall never prosper. Again, the Bible says in the book of James chapter 5, confess your sins one unto another that you may be healed. Wacha hii Kiswahili mko nayo ya kushindia, hapana. Unajua Mungu anaona moyo. Mungu nilienda kwa Mungu. Kwanza, by the way, one, sikiza. Haikuna mahali imeandikwa ndadi unikosee na uende Katoloni, uende ukaombe. Au kukosea Katoloni, au kukosea Mungu, ni mimi umekosea. Enda kwa yule umeomba, umekosea, uombe msamaha. Sijui kama na nyinyi mnakaaje? Yaani kuna vitu inafanyangwa na watu wa kuokoka, haiko kwa Bible. Umekosea mpendwa, badala ya kutubu unaenda prayer center, badala ya kwenda uambie huyo mpendwa nisamee, unyenyekee. Yaani unaona ni heri ukanyenyekee kwa Mungu kuliko unyenyekee kwa ndugu. Unaenda kunyenyekea kwa Mungu hujawahi muona ukiwa umeshindwa. That's what the Bible says. If you can't love a man whom you see, how can you love God whom you have never seen? If you cannot be sorry, if you can't say sorry to a man you see, how can you convince me you can say sorry to a God you have not seen? Unaona vile mmenyamaza kama mumeenda, na ndio tunaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. And sin has destroyed lives of many people. Sin has destroyed lives of many people. Sin has broken families. Sin has closed, permanently closed businesses. I can show you people I know. I can show you people I've helped. I can, not one, not 20. Who have lost millions, some of them millions of dollars, through because of sin. They only opened a door. They didn't think it was that serious. But let me tell you something. When you open a door in the realm of the spirit, you don't dictate what is going to come in and what is going to remain outside. Everything comes in. And it comes in with this demand. Ukifungua mlango hivi, ukifungua mlango. Soma Biblia. Should be in the book of Genesis chapter 19. When the two angels went to Sodom and Gomorrah, na wakaingia kwa nyumba ya nani? Musaidie maandiko tuende haraka. Ya Lutu. Biblia inasema usiku wote, the whole night, walikuwa wanazunguka nyumba ya Lutu. They were not looking for anything else. They were looking for the door. That's what the scripture say. They were looking for the door. Meaning if they would, and the Bible says the whole night until they all got tired. They were worn out. Mpaka wakachoka. The Bible says both great and small. Usiku mzima wanazunguka hivi, wanauliza mlango iko wapi? Nasikizwa na watu hapa ambao Mungu amekusaidia, umefungia vitu nje. Nataka ujue huko nje kuna maadui wanazunguka wakiuliza Mlango ya hii ndoa iko wapi? Mlango ya hii biashara, hii biashara, mlango iko wapi? Mlango ya huyu mtoto iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Tunataka kuingia. Iko wapi mlango? If you open even not the door, a window to people, ufungue dirisha, uchungulie, you are gone. You may not survive. I don't know whether you understand what I'm saying. Watu hawajawahi elewa. Watu hawajawahi elewa. Hawana ufahamu wa impact ya dhambi. Nilihubiri mahali pengine nikasema hivi na nitasema hapa na nikirudi kesho nitasema tena. Ngono ya furaha imeachiwa wale wameoana. Ngono zile zingine zote ni biashara. Ngono ya furaha kama vile Mungu aliumba watu imeachiwa wale wameoana. Ngono zile zingine zote saa hii ni biashara. Yeah. Kuna mahali sitakwambia ni wapi, na ni kweli, si ati nadanganya. Ni vile mambo hii ingine iko na mambo ingine. Juzi kumeshikwa mama mahali hapa, sio mbali na mahali tuko, ako na kondomu 500 zimetumika mchana. Mimi sikuambiangi habari ambazo I cannot, sijui nakwambia ni 500 zimetumika. Akiulizwa ulizwa ni nini, wewe ni nani? Zile magari zilifika hapo, eh? Zile magari zilikuja hapo. Hujawahi fikiria hii dunia iko na magari hapo. Within no time kameisha. Sikiza vizuri kijana, ile kitu unakimbilia ndio kama unakimbilia, ukimbilie ukijua hatari zake. Nimeona watu biashara zimefungwa dhambi. Kuna mtu najua nilimsaidia kuwa mfanyi biashara mkubwa, mama mfanyi biashara tajiri, akaanza kuongeleshwa na tajiri ingine, naijua mtu wa shetani dunia hivi, pole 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 pole, akaingia huyo mama. By the time akuja kwa ofisi yangu, hata viatu hakuwa nayo, tajiri, na akaa kichwa kama inaruka. Nikaanza kumfunza, nikamwombea kuokoka, nikaanza kumuongelesha na mfungua macho. Siku moja nikaanza kumuonyesha hatari za ngono ni nini kibibilia. Akaniambia ngoja simamisha hapo. Akaniuliza umesema nini apostle? Nimemueleza kitu. Akaniambia now my eyes are open. Nikamuuliza yanaona nini? If your eyes are open, what are you seeing? Akaniambia every time I went with this man, every time after we have done what we have done, he would carry the used condom. It's business. And in this case, a big one. I don't have all the time to teach you all this. And this is the reason why you are seeing men, young men, graduates of the university, people with PhD, masters, what? People who are, we were looking, the whole village was looking up at them. They have been rendered useless. Useless. Mnaona mtu tu anatembea. Ndizongo la mundu, hikendo. Hana kitu. The deposit in him or in her left. Left. These things are in the Bible. People don't want to hear them. We are saved by grace. By the grace. And by grace. Who is not saved by grace? The Bible says in the book of Proverbs, who can play with fire and it fails to burn him?
Who can put fire on his bosom? And fire spares you. Sin is fire. Dhambi ni moto. Huwezi weka moto hapa. Uweke hapa, reverend. Mtu aweke moto hapa. Hata mwenda wazimu. Haki uongo. Alafu mtu anaanza kutuambia tuko sawa. Sawa wapi? It's not possible. It will burn you. Someone said, sin is a spiritual virus that infects every part of our lives. Na mtu alisema dhambi ni virusi ya kiroho ambayo inaingilia sehemu yoyote ya maisha ya mtu yeyote. Sijui kama tuko pamoja. Sio imani basi. Dhambi, I'm trying to select from my notes. So what is sin? Sin is the transgression of the law. 1 John 3:4. 1 John 3:4. Whoever commits sin also commits lawlessness, and sin is lawlessness. Mtu yote anayefanya dhambi, weka na Kiswahili. Mtu yote anayefanya dhambi, whoever commits sin also commits lawlessness, and sin is lawlessness. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hivyo mtu akifanya dhambi anafanya uasi, maana dhambi ni nini? Ni uasi. Hata kama huyo mtu ni nani, amefanya dhambi, ni uasi, ni muasi. Maana dhambi ni uasi. Praise the living God. Sio seme hallelujah. Sema mimi si muasi. Praise the living God. So what does transgression mean? Transgression means act of passing over or beyond any law or rule of moral duty. The violation of a law or known principle of rectitude. Breach of command. Unapovuka mipaka ya jambo fulani. Tumesema ya kwamba watu wasipitie kwa dirisha. Na kwa kweli umesikia watu wasipitie wapi? Kwa dirisha. Na unaenda unapitia. You are transgressing. You are transgressing. Why? Because you are violating a law that is known. It's a principle that is known. You are sinning. Number two, sin is not doing what is good. Dhambi ni kutotenda kile ambacho ni kizuri. When you are doing something that is not good, you are sinning. James 4:7. James 4:7. Therefore, to him who knows to do good and does not do it, to him it is sin. Read that scripture again. Everybody read. 1, 2, 3, read. We soma kama ulikula lunch. No. I say what? I said James 4:17. 4:17. 4:17. You don't have a scripture like that? Is that what you mean? That is it. Let's read. That is sin. So what is sin? In simple language, sin is not doing what is good. When you do what is not good, you are sinning. Why? To him who knows to do good and does not do it, to him it is sin. Unajua hili jambo ni jema na unakosa kuifanya, hiyo ni dhambi. Wacha kutuuliza dhambi ni nini. Dhambi ndio hiyo, umefanya dhambi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumehubiri kwa hii kanisa, kama umepoza, ni kupoza ama ni kupoza? Kama umepoza msichana, usitembelee msichana. Sijui kama hiyo desturi ndio iko huku kwetu, hiyo ndio nahubirianga, wacheni nihubiri hapa. Kama umepoza msichana kijana, maadili ya warokole ni kwamba usitembelee yule msichana peke yako, na usijifanye hapa ndio umeokoka. Ni sisi tulikuokokesha. Kwa hivyo sisi na wewe nani aliokoka mbele? Kwa hivyo wacha kutuletea kimbelembele.
Si kama tunaelewana? Kama ni lazima, kwanza kutaneni mahali public na mkutane mchana. Kola Masaya, hai, nimeanza kujazwa na nguvu nyingi. Ndio niko na heshima sana na wale wasichana na wakuta huko Uhuru Park, huko chini ya mti wakipeana sausage. Uma na wewe uma. I have a lot of respect for those girls and those boys. There are things they cannot do. Why? Their conscience shows them that we are in a public place. Lakini hii yako ya kujifanya umeokoka, tumeokoka. Hata tumetoka kesha rakada, yule mwingine anasema katata. Hapo ndio mtarakada na mkatane. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa ndio wale watu hawa advance hata kwa tongues zao hawajawahi soma mstari unasema there are tongues of angels and then tongues of what? Of men. Tongues of men and tongues of angels. Miaka 5 tangu waokoke na ajazwe, tongue yake ni moja. Sandala. Sa. Sandala. Sa. Sandala. Hata ukifika kwa gate unaweza jua ni nani ukisikia sandala jua nani. Tafadhali toka kwa sandala uingie kwa machungwa ama kwa ndimo. Umekaa sandala miaka nyingi, ingia kitu ingine hata kama ni watermelon. Lakini anga watu wako na shida. Hadi Biblia inakuambia kuna lugha za malaika na za watu. That means ukijipeana kwa Mungu zaidi, hata wewe mwenyewe unajishangazanga, yani unashtukia hiyo lugha nilikuwa naomba nayo leo ni ipi sasa? Mpaka unajiuliza sasa hii ni malaika ama ni ya watu? Tuseme amen. Na unaona kijana ambaye anajua huo ukweli, usiende, imehubiriwa. Unasikia alienda. Ni dhambi unafanya. Kwa nini? Unajua ukweli na haufanyi. Unaasi. Unajua maadili yetu haiendi hivyo. Na wewe unaenda tu unafanya. Sasa unataka utusaidie nini? Halafu unakuja hapa na ujinga ujinga wa wasichana. Oh man of God, please forgive me. Pray for God to forgive me. You know I don't know what happened. One thing led to another. Which thing? Which thing led to another? Which thing led to another? Unajua mimi upuzi usiwahi niletea. Anu wa muthemba ucio nena na namo nilisite mezani. Hata ajuangi nimefika kwa hiyo meza aje. Hiyo ni upuzi. Ati one thing, man of God, you see one thing led to another. Which thing? Which thing led to another? I don't know what happened. Who? Who took you there? Where were you going? Is that your brother or your father? Man, young man. Who took you there? Why did you not read Proverbs? It says, as a sheep being taken to the slaughter, so a man takes himself. Wewe huoni ni wewe ulijipeleka? Ukajipeleka kwa slaughter. Na Bible inasema, she has destroyed many. You are not the first one. Wacha ili anakuambia ni wewe tu unajua you are the first one. Who? Wewe ndio anamalizia na wewe. Ameua wengine. Enda usome Biblia. Biblia inasema Sheoli imejaa wale amepeleka. Yeah. Wacha kujidanganya na kudanganywa. And you see, no, man of God, don't be too, too harsh on us. You know, we are educated. We have never had sex. We only have every other thing. Listen to me. Go back to school. Sex is not penetration. Go and be taught what sex is. Sex is not penetration. When you kiss, you are exchanging fluids.
True or false? You are getting into a covenant. Haya, watu wengine ndoa zao si eti ni vitu complicated, ile iko na shida. Hapana, ni ka covenant uliweka na kakijana na ujinga wa teenager mkiwa form 3, kalikuwa form 4 na wewe ulikuwa form 2, mkakutana chini ya mti. I'm telling you, Aki, I'm telling you, I'm telling you. Mimi nakwambia, Aki nakwambia, I love you so much. Mimi kama sitawahi olewa na wewe, heri ni haki nitakaa bila kuolewa. Kwisha. By the time umemaliza form 4 unashitukia ilikuwa ujinga wa watoto. Lakini kuna kitu shetani hataki ukumbuke ya kwamba ulijifunga. Kwa hivyo unakaa maisha unafuatwa na neno inasema kama utawahi nioa, kama sio wewe, ni heri nikae bila nini? Bila mume. Unajisukuma, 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 unasukumwa na mama na andi mpaka unaingia kwa ndoa fulani. Hey, wacha mashida ingie. Amusikizani, amuelewani. Na maisha yako yote ya usichana hujawahi ungua, kitunguu haijawahi ungua, inaanza kuungua. Unashitukia imeungua. Unaweka chumvi, imeweka nyingi. Unaenda kumuayonia trouser, umechoma. Unaenda kupiga kiatu rangi, unakuta umepiga rangi ya black kwa ya brown. Yaani kuna kasese kwa hiyo ndoa, sheitani zile hazieleweki, furugu, vitisho, sijui nini. Ni nini? Ni neno uliachilia kwa hanga. Ulisema kama sio yule wa form 2. Hakuna mtu hujawahi vunja hiyo agano. Agano inauliza ni nani huyu aliingia? Ni nani huyu ako huku? Oh yes, the impact of sin. Hiyo ndio kitu unaonanga mboma zingine, mboma nyingi, magonjwa ya watoto imejaa. Ukiuliza mama madawa kwake kunakaa kama ni chemist. Hujaenda kwa nyumba zingine unakuta ile mnaitanga nini? Wall unit. Inakaa kama chemist. Huyu mtoto akimaliza kuhara, huyu anaanza kukohoa. Huyu akimaliza kukohoa, yule ako na fever. Huyu akitoka fever, sijui nini. Tonzo, ukifuata unaenda unakuta, ukifuata kwa ukaribu moja, one on one as they call it, you find, not all cases but many cases, you find that this woman aborted. And the blood, I will be back here and teach you, nikufunze vile damu inavyoathiri maisha ya mtu. Ile damu iliyomwagika inapoona tutoto twingine tunacheza inalia. How can another child live from the same mother when that mother destroyed my life? Dhambi. Enda uangalie mwanaume yeyote ambaye ameingia kwa dhambi ya usherati, amewahi lala na msichana wa nyumbani. Hawezi tulia nyumbani. Akili inamuonyesha. Unaweza kuta ameacha ngorofa akakae kwa nyumba ya mabati. Ni akili ya maid. Kwani kuna maid anakaanga nyumbani? Ukishamalizana ile akili wacha kuuliza mama, umekuwa ukilia ukiuliza hii pepo iliingia mume wangu ni pepo ya aina gani? Hebu angalia ile maisha tunaishi. Sasa hawa ni kina nani anatembea nao? Tu mtu hatuna elimu, hatuogi, nywele hatutengenezi, na mimi huyu hapa. Unajiangalia. Yaani mpaka si madhara unachukua picha yako. Na wasichana wanasema maana kako sawa. Unaangalia hapa unajiangalia unauliza haki. Wanaume wanataka nini? Shida sio mwanaume. Na sio kile anataka. Shida ni roho ilimuingia. Alifungua mlango. Akili ile ilikuwa inafikiri kama mtu, ikaenda akaingiwa na kiroho ingine inamuonyesha usiende nyumbani. Enda nyumbani saa 6. Kaa kwa pool. Na achezi ni kuangalia. Yeah. Ni roho. Ni roho ilimfukuza nyumbani. Usipigane na yeye. Toa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Ondoka. Toka hapa kwa jina la Yesu. Uombi hiyo maombi akisikia.
Kaya mazika, kaya makaya. Unaelewa? Yes. Usiku, acha nikufunze vitu vingine. Usiku wewe kwa sababu hawezi kuja hapa kuwekelewa mikono. Tunaelewana? Maana anaogopa kuanguka na hawezi kuja. Na wewe unatumia ujanja na ushukuru Mungu angalii kwa online. Usiku unajinyosha tu kwa ni kama umelala, unaota, ni kama unaota. Anza kuprophesy na ukuwe under control, usianze kuongea. Una prophesy hapo ndani ndani, ujinga natoa katika jina la Yesu. Pepo ya kukutoa nyumbani ninaingoa katika jina la Yesu Kristo. Unayo, unatoa. Ukisikia ni kama anaona huyu mtu hajalala, unajifanya unaanguka pande ile nyingine. Unaweka manina, unaweka manina, unaweka manina, unageuka, unaweka hii mkono nyingine. By asubuhi, asubuhi mtu alikuwa anafikiri umelala, umefanyia intercession usiku mzima, kayamazika. Asubuhi unaanda una hayo ni nguo kwa jina la Yesu. Kama vile Paulo alipoachilia nguo na zikaponya wagonjwa, na achilia hii baada ya kupiga pasi iponye huyu mtu rakataya. Leo unaingia nyumbani mapema kasata kaya. Ukimaliza hiyo kaanga mayai. Shida yako ni kuita mzee pepo. Wewe ndio malaika. Kama yeye ni pepo na wewe ulikuwa malaika, malaika na pepo walikutania wapi? Hata mume wako ukikutana na sisi hata huwezi mtaja majina, unatuuliza mmekutana na huyo. Mwako maneno usiwe ba. Kuwa mtu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kuwa mtu wa roho. Amka asubuhi, tengeneza mikate, nini, kile kitu weka vizuri. Ndadi, saa ya ibada inakaribia, kama vile nikuambia tunaanzanga saa 3 na saa hii ni saa 2:30. Dadi, nimetengeza kila kitu. Mayai iko hapa, mikate iko hapa, kila kitu. Tafadhali dadi, ukiamka ukule. By the time umalize dadi na upumzike. Naona umechoka. Usianze kusema wewe ni mrefu, umefika hapa saa ngapi? Hapana, naona umechoka. Usitaje amechokeshwa na nini. Naona umefanya nini? By the time nifanye nini? Nirudi. Utakuwa umefanya nini? Umepumzika. Kuja kanisa by saa 7. By saa ngapi? Saa 7 kimbia. Enda karanga. Vitu mzuri mzuri. Hai, mtu angalia aone kweli hii ni kwa huyu mama amebadilika. Lakini kama wewe uko kwa kanisa, matusi yote, rudi huko, huko unakaanga, kwenda huko. Hata niko tayari kukua mke wa pili. Sasa hiyo ndizo ni vitu gani unasema? Hey, ndio na saa hilo kwa yenu kabangi ndio twaiwa. No twaiwa. Neno ndiye utumanu osuwe na uo noewa. Niwaambia yeye ya kiagele. Nikala nguzia itio saa hilo kwenu kabangi. Ona ni manyie bani so mukanithi ni mutwaiye nu ende anotumanusu. Na hiyo ujinga. Unaongea kama nani wewe? Kwani wewe kanisa yako ni gani? Hata kama unaona dalili, ongea imani. Daddy, hii safari tulianza the two of us. Na vile ninaona tunaenda kumaliza the two of us. Tunaendelea. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama tunaelewana. Ongea vitu ya imani. Ongea mambo ya kuokoka. Ongea kama mama ameokoka. Wacha kufungua mdomo kama ya mjinga. Ukiongea na hapo chini ya fence, hatuwezi jua ni wewe mpaka tukuone. Maana unaongea matope. Uliokoka kile kitu kingine. Kile kitu yako ikuokoka ni mdomo peke yake. Ngoo yatangiwe na metho na manyu. Na ona matuni maoko kuwe mama mbithuki. Lakini ukanywa we. Muna muno we niwe. Okoka kanywa. Kanywa zio kuti mutangi.
Wetie ciana ndia mbui ng'ombe mtu bwawa yani ongea hivi, tunauliza uliokokea wapi? The of your children by what you call them. Mtoto akukasirishe kabisa, usikie nyewe huyu mtoto amenikasirisha, hata kama unasikiaje. Na katoto kako na maneno mingi, badala ya kukaita majina mbaya, kaambie kuja hapa wewe, unaongeaje kama lawyer? Kuja hapa wewe ama nikuchape. Maneno mengi kama ya lawyer. At least unaona umeongea kitu ya faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kutenda wema na utendi. Unajua kwamba the Bible says a man is ensnared by the words of his mouth. Lakini angalia ile mitego umejiwekea. Mitego, watu wengi si uchawi, ni mitego wamejiwekea kwa maisha ya maneno. Mitego umejiwekea mitego. Ukiongea hivi unaongea mtego. Mimi sijui nitawahi tokea wapi. Mimi sijui nitawahi fanyika nini. Sasa unakuja nikuombe nikufanye nini? Wewe mwenyewe umeshaona huwezi fanyika. Lakini uje unajua unaweza fanyika, na mimi najua unaweza fanyika. Utafanyika haraka. Mwambie mwenzako aseme amen. We unasaidika. Kuna kitu nasema kina make uanze kufikiria. Number 3, sin is whatever not from faith. Anything that is not of faith. Anything that is not of faith is sin. Romans 14:23. Romans 14:23. For whatever is not from faith is sin. Whatever is not from faith is sin. Jambo lolote ambalo haujatenda kwa imani ni dhambi. Dhambi yoyote, jambo lolote ambalo hujafanya tenda kwa imani ni nini? Dhambi. Sin should not be taken lightly by anyone, neither should it be celebrated. Dhambi sio kitu ya kuchukua kiholela holela ama kufurahiwa na mtu yeyote. Dhambi si kitu ya kufurahia. Unafurahia dhambi aje? Bwana Yesu asifiwe. Unafurahia dhambi aje? I will be back here to teach about signals of a rebellious person. Maishara ya wale watu wataasi. Sin is not, should not be celebrated. Eti unakuta yule mtu ambaye tumekuja hapa kwa kanisa tukasema yule mtu, yule mpendwa atembei kwa njia za kufaa, afanyi mambo kibiblia. He, saa hiyo tumesema hivyo, nani unaenda dina kwake? Kwanza hata unaenda na watoto. Yule mtu ambaye anaumiza moyo wa mchungaji, huyo ndiye rafiki yako. Yule mtu ambaye amefuruga kanisa yote, huyo ndio tunakukuta huko ukikunywa chai naye, mndamtembelea, unakaa naye. Because of the sin of rebellion, you are celebrating sin. One of the things we all need to know about sin, the impact of sin can outlive us. The impact of sin can outlive us. Genesis 16, and you've put more emphasis on verse 12. Genesis 16:12. The impact of sin can outlive us. Yaani, inaitwa nini na mama? Uzito wa dhambi unaweza kuishi zaidi yako. Angalia Ibrahimu. Ibrahimu aliingia kwa dhambi, akachukua msichana, akatia mimba. Watu wengine wanasema alipewa, na sikatai, lakini si alikuwa na uwezo wa kukataa. Sio kila kitu unapewa unakubali. Kuna vitu nyingi unapewa inaweza haribu maisha yako, na ni kupewa ulipewa.
Kwa mfano, hawa wanaume ambao wa siku hizi hamtaki kufanya kazi, mnataka wake wenu, kina mama, hata vijana wakitafuta watu waoe, wanataka kutafuta wale wanafanya kazi. Nasikia kijana anakuambia, "Man of God, I'm believing to get a young lady who is stable, working." Maana kuna kizazi cha wanaume hakitaki kufanya kazi, kinataka kufanyiwa kazi, kikiletewa pesa. Mwanaume, sikiza point moja na sitaenda mbali sana. Kijana, sikiza, sikiza. Siku ile mwanamke alilisha mwanaume, hiyo ndio siku alifukuzwa kwa shamba la Edeni. Tuendelee. Biblia inasema Ibrahimu akaingia. Na unajua kitu ya dhambi inakuanga haraka haraka. Angalia, Ibrahimu amekaa na Sara miaka hii yote, mtoto amepotea, hayuko. Siku ile aliingia kwa Hagar. Enda ukasome Biblia vizuri na usome the original manuscripts. It is a suggestion that the same night Abraham knew Hagar, the same night she conceived. Aya, kunzia itiara. Mbona wenda aba ukethi aetu meka syĩndũ nthũku vae na ndaakue ona ndaumya yĩmwe nũndũ ona ndaayĩkue. Ka kanisa kayũka o mũthenya ũla ambe ka ĩvu no kimwi na suva ngonori sio mthe mũthenya shetani. Maana shetani anatafuta mlango wa kuangamiza. Na hii ni vita, my friend. Ibrahim, sin, the impact of sin can outlive you. Hebu angalia Ibrahimu alifanya hii dhambi mwaka gani? Miaka ya zamani aje? Dhambi aliyoifanya Ibrahimu inatutatiza mpaka leo. Saa hii hata juzi kumebomiwa wapi? Na huku sijui Mandera sijui wapi. Saa hii unaingia supermarket lazima ufanyiwe search. Chanzo cha hizo vitu yote ni nini? Ni kitendo kilitendwa na mtu wa Mungu. Kwa hivyo kuna mambo unaweza fanya, kuna dhambi unaweza fanya, madhara yake ya ndumu yaishi kukuliko. Ukuta yameathiri watoto wako, yameathiri wajukuu, yameathiri vijukuu, na wewe ulimalizana nayo na hata ujui ulishakufa, na inaachwa ikitaabisha watu. Before you get into whatever kind of sin, think first. Engage your mind. Don't just be so selfish. It's like it is all about me. It's about you. No. Around you are many people. There are people who are looking up on you. You may be the deliverer of your family. Unaweza kuwa wewe ndio uliokolewa, Mungu akutumia kama mwokozi wa familia yenu. Ndio unaona unatafutwa. Kila kitu inakutafuta. You never take sin. Sin can outlive you. Praise the living God. Sin gives the enemy a great occasion to bless me. 2 Samuel 12, verse 14, verse 9 all the way to 14. Sin gives the enemy an occasion to bless me. Number, whatever number it is, sin brings shame in one's life. Hosea 4, verse 6 and 7. Hosea 4, verse 6 and 7. Sin brings shame in one's life. Nionyeshe mtu ambaye anakaa maisha ya dhambi. Ako na aibu. Ndio unaona unakuta watu wanacheka, wanaongea mambo yao. Lakini kwa sababu ya dhambi iko kwa mtu, anaenda kuona ni mimi walikuwa wananichekelea. Wale wamesimama pale.
Na ni wewe ulifanya na sisi hatujui. Unaanza kufikiri we unaanza kufikiri ni wewe tunataka, ni wewe tunataja. Kwa nini unaendanga na simu bathroom? Unaoga simu ukiwekelea juu. Sio kitu kingine, ni shame. Kuna aibu fulani. Kwa nini ukifika kwa gate unafuta simu zote zenye ziliingia na zenye zilipigwa? Unakaa ni kama hiyo siku hukuongea na mtu. Imagine ninahubiri na ninajua niko kwa roho sana. Kwanza nasikia roho. Yeah. Ni nini? Ni shame. Ni shame. Because sin, did you open that Bible? Go to verse 7. Verse 7 says, the more they increased, the more they sinned against me, I will change their glory into shame. Unakuta ule utukufu mtu alikuwa nao, sasa umekuwa aibu. Unaona aibu. Maana ule utukufu ulikuwa nao umeshaondolewa na dhambi. Sasa umevikwa, umefunikwa na aibu. These are the impact of sin. Aibu. Milango ikifunguka namna hii. Sin gives evil entry. Sin gives in evil entry. Lamentations 4:12. Lamentations 4:12. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. The kings of the earth and all the inhabitants of the world would not have believed that the adversary and the enemy could enter the gates of Jerusalem. Hata wafalme wa dunia na maadui hawakuamini na maadui hawakuamini ya kwamba adui anaweza ingia malango ya Yerusalemu. Lakini aliingia kwa njia gani? Dhambi ilipoingia, maana dhambi inafungulianga adui malango. Sin gives entry to evil. Ndio hii. Nafungua malango. Nafungua. Because of the sins of our priests and the iniquities of our priests. Kwa sababu ya hizo dhambi inasemekana maadui, watu ambao hawakufikiria wanaweza ingia Yerusalemu. Malango ya Yerusalemu yanaweza ifunguka. Yalimefunguka. Kwa nini? Dhambi. Sin gives evil entry. Sin leaves one restless within themselves. Unakuta mtu hapumziki, mtu hana furaha, mtu ako na wasiwasi. Ni dhambi. Ni dhambi. Hata si ngumu kujua yule mtu ako kwa dhambi. Unaangalia wasiwasi ile imeingia mtu. Wasiwasi. Hayuko hapa, hayuko pale, yako hivi. Ni sin. Hani sin inaachanga mtu akiwa restless. That is Psalm 38 verse 3. There is no soundness in my flesh because of your indignation, neither is there any health or rest in my bones because of my sin. It takes away rest. Hakuna rest. Unakuwa uko restless. Sin withholds good from you and all these good things. Jeremiah 5:25. Jeremiah 5:25. Your wickedness has deprived you Of this wonderful blessing, your sin has withheld good from you. Kuna watu wengi vitu havijashikiliwa na sheitani, vimeshikiliwa na dhambi. Dhambi. Simusome hii maandiko. Soma. Si usome na nguvu. Hebu weka Kiswahili ndugu yangu. Weka Kiswahili. Weka Kiswahili. Hebu soma. Maovu yenu yameyageuza haya, na dhambi zenu zimewazuilia mema yasiwapate. Unakuta mema ni haya, mema ni haya, yanalenga familia, mema yanalenga familia, yanalenga ndoa, yanalenga ndoa, mema, mema, mema. Yanakuja yanakuta haja. Kuna dhambi. Dhambi. Mema yanakuja, yanakuta dhambi ikizunguka ndoa yako. Mema inasema, si tumekuja. Inaambiwa lakini inarudi, inarudi. Kwa nini umerudi? Inasema nimeenda kwa hao watu, nimeenda kwa hiyo biashara, lakini dhambi imenizuia. I couldn't gain entry. Dhambi imenizuia. Kijana, Mungu anaachilia neema juu yako ya biashara, ya milango kufunguka, ya kupanuka, ya kuinuka. Dhambi. Dhambi inakuja. Dhambi imekuzuia. Dhambi inaweka kizuizi. Inakuta mema hayawezi kukufikia. Mema hawezi kufikia. Kwa nini? Kwa sababu wewe umefanya kila msichana wote intercessor. Huyu anaomba akiamini ni yeye, huyu anaomba akiamini ni yeye, yule anaomba akiamini ni yeye. Uko kwa kanisa lakini dhambi ya usherati imekunyemelea. Wewe ni universal charger. Dhambi. Dhambi inafanya mema yazuiliwe. Dhambi inafanya mema yazuiliwe. Mema ni haya, lakini yamezuiliwa na nini? Na dhambi. Uko kwa kanisa na uko kwa pornographic sites. Unaangalia watu wakiwa uchi. Hii mambo ni mambo inaendelea kwa watu wako kanisa. Masturbation. Masturbation kwa kanisa. Nilihubiri kwingine. Nikasema ndio unaona vijana wa siku hizi, mtu analeta katoto dedication. Vile kamefungua macho, kanakaa kama ndiko kanataka kudedicate reverend. Kanaangalia speaker hivi, kanakaa kubeba hiyo speaker. Na ni dedication kameletwa. Yaani vile kanaangalia hivyo hivi, kanakaa kuingoa. Na ni dedication kameletwa. Kwa nini? Kijana ndugu yangu, ile mbegu serious, ile mbegu serious, ile mbegu ya kuzaa profesa, daktari, engineer, ulimwaga kwa mattress, ulimwaga kwa bathroom na sabuni. Hii mkono haikutengenezewa hiyo kitu. Hii mkono ni ya, maso ya mkono ni ya mjengo na jembe. By the time uoe, umejimasaji, umejifanyia, umeharibu veins zote, hauna chochote. Yeah. Unasaka kitu kanatoka kwa tumbo kakikaa kagonjwa. Unakasaka kakiingizwa kwa drip. Angalau kaongezwe vitamins. Mimi naitwa Apostle Kiange na nahubiri hivyo, nahubirianga mpaka wazungu. Maana nahubiri ile vitu haihubiri yangu, ile itajwi mimi ndio natajanga. Yeah. Mimi ni ile bulldozer. Mimi napitanga mahali hii ma V8 haipitangi. Lakini mimi nikishapita nikiharibu mawe, Akivunja miti, sasa leteni mavits, Range Rover ipite. Kuna vitu ndio uhubirie kizazi hiki, lazima Mungu kwanza afanye hapa kama jiwe. Mnaangaliana, wanafikiri wakikuangalia hivyo utasema, unasema zaidi. Na hii ndio vitu inakula mwili wa Kristo. Yeah. Kuna kijana anakuambia, "Apostle, mimi sijawahi fanya hicho kitendo." Ngoja. Unapoenda kutoa ile mgodoro yenye analalia, unakuta michoro inakaa kama inachorangwa na mtoto wa CBC. Mbegu zote ziko pale. Zile zingine ameosha na maji ya karai. Lakini mambo haya hayataki kutajwa. Maana yatatajwa na nani? Lakini lazima kuinuke mtu ataje haya mambo. Hatuwezi poteza kizazi. Ishi utakatifu. Ishi utakatifu. Ishi utakatifu. Dada, ishi msichana. Msichana, nimekuja hapa kuambia. Umeambiwa na wahubiri wengi. Naweza kuwa ni mimi wa mwisho na Yesu akuje. Ishi utakatifu. Usidanganywe na kitu. Usidanganywe. Usidanganywe na kitu. Ogopa aibu. Dhambi inaleta aibu. Aibu. Wewe imagine hii kuokoka yako yote. Wewe ndio huyo uko na mjauzito na hujaolewa. Hiyo aibu. Hiyo tu aibu. Na unajua shida si dhambi, shida si mimba. Dhambi sio mimba. Aibu. Haujaoleka. Hey! Na muelewe ya kwamba ndoa ni kitanda. Mwambie mwenzako ndoa ni kitanda. Hey! Kwani hapa hamuongeangi? Ama hamjazoea vitu kama hiyo? Ndoa ni nini? Kwa hivyo kama we ni kijana ama we ni msichana na umemaliza mambo ya kitanda, usijishughulishe kutuitia ndoa. Hiyo sio ndoa, hiyo ni sinema. Hiyo ni sarakasi. Ndoa ni kitanda. Kama umeshamaliza mambo ya kitanda, hata hauna haja ya kuja hapa kutushitua hapa, ukituharibia time ya Saturday, na unakuja na nguo nyeupe. Nguo nyeupe ya kufanya nini? Kama umeshamaliza mambo ya kitanda, kuja hapa baada ya ibada. Namba, usiharibu pesa ya watu ukinunua nguo nyeupe ya kufanya nini? Na kuanza kutuleta hapa, wasichana wanacheza wakienda mbele, wanarudi nyuma. Unatukalisha hapa bure. Msichana anaenda mbele hatua 3, anarudi nyuma hatua 10. Hiyo kitu itamalizika saa ngapi? Na unajua hii kitu ulishamaliza. Wakati uliingia kwa kitanda, kijana ulimaliza harusi. Harusi ni kitanda. Msichana, wakati ulienda kwa kitanda ulimaliza harusi. Wacha kutuleta hapa. Kama unataka kuja kwa kanisa tukubariki, kuja, lakini wacha kutuleta hiyo mabembwe nyingi na nini. Enda utafute kitenge hapa karibu, hapa kwenu ni karibu na Tanzania. Tafuta kitenge ya Tanzania imeandikwa hapa chini, adui wa mtu ni mtu. Kuna haja kuja hapa kutuharibia time. Eti tunakuja hapa tunangojea na ma certificate na Biblia, tumevaa mpaka kola na umemaliza ndoa. Ndoa ulishamaliza. Hizi zingine nye kayo murabye nye. Nye kayo mwelezea neza. Nye mumo ni wanga ine na miaka 30. 30. Actually over 30. Miaka over 30 ni basta. Nanye ndikamethaw'e ng'oi. Mimi huwezi nifanye nikamue punda. Kama hizo vitu ni kukamua punda.
Hata wacha kutoka. Kwani umewahi kuota mtu? Kwani inatumikanga? Umewahi sikia ndeli ya maziwa ya punda? Hizi vitu ndio imeathiri watu. Na unaona mwili wa Kristo watu hawana furaha, watu hawana nguvu, watu wamedhoofika. Tunaulizana watu wako na udhaifu nini? Dhambi. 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 Yes. Kamama kameolewa kako kwa kanisa, lakini kuna kamutu kanatumanga tumia mbili, lakini kako kwa kanisa kakianza kuongea na ndimi. Hallelujah. Oh, glory to God. I love the Lord. I love Jesus. Sio kama tunaelewana vizuri. Hello? Utakatifu. Mungu kutembea kwa hii kanisa na makanisa ile ingine hata ile nahubiri si ngumu. Kukiwa na utakatifu, utakatifu, Mungu akiona utakatifu, aja anashukanga. Mnaanza wimbo tu mmoja. Haleluya. Dakika 3 kila mtu amefika. Lakini sasa ona vile tunaendesha ibada. Mpaka tu encourage, inueni mikono, inua mikono. Tafadhali kila mtu asimame. Maana nini? Maana hata wakikuja kwa ibada, uliona tu vile walikuja. Mzee mbele, mama katikati, watoto nyuma. Unaangalia tu vile hapa kumekujwa hapa. Unaona hapa kuna nini? Kuna shida. Nilikuwa nataka kumaliza hii ibada lakini kuna mpendwa ameingia. Na si vizuri aende aulizwe kumehubiriwa nini. Aseme mzee mbele, mama katikati, watoto nyuma. Sasa watu wataelewa alikuwa wapi. Kwa hivyo kwa sababu ya huyo mmoja nitaongeza pointi 2. Ni ukweli, si ni ukweli wale mko hapo? Yeah. Sasa vile ameingia, hatuwezi muachilia hivyo. Sasa tunamwachilia hivyo aje na amekuja. Aende aulizwe eti umechelewa wapi revival? Kumehubiriwa nini? Mimi wakati nimeingia pastor amesema mzee mbele. Mwambie mwenzako ongopa dhambi. Aye makaye ukona na hiyo kasema. Dhambi imefanya watu wale matajiri. Nimeona watu walikuwa matajiri. Matajiri. Mtu amepunguzwa na dhambi akaisha. Na nitarudia sana sana hii dhambi ya usherati hii. Aki imemaliza wengi. Imemaliza wengi. Imemaliza wengi. Na usicheze. Enda uliza baba huko Machakos. Usicheze na shetani. Nilihubiria wa kanisani kwetu nikawaambia, one of the things that people have never understood ni kwamba shetani ni mvumilivu sana. Shetani. Shetani. Ai. Shetani ni mvumilivu sana. Shetani anaweza vumilia sana. Anakungojea tu mpaka ukuje kuingia ndio akukonge. Dhambi. Wewe ni mfanyi biashara. Kama juzi huko kwetu kumeanguka rodi ya unga. Unga ilikuwa inauzwa mia ngapi? Ile bando. Bando ya unga, bando. Bando ya unga ilikuwa zile inauzwa 800. 900, 700. Bando. Mitu 10 na ya kilo ile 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 24 kg 700. Saa hiyo mpendwa mmoja wa huko kanisani kwetu anaitwa Kariuki, mfanya biashara, wholesaler, akaletewa pika kitu kama imejaa unga. Ati mnauzaje? Si amesikia roli imeanguka hapa kwa Mwambi. Akasema hizo hatunuangi hapo. Sikiza nikuonyeshe mbaraka na vile mambo inafanyika ngao. Akakataa, akatakata. Wengine wakaenda kwa mfanyabiashara mwingine, one of our pastors.
Is also a wholesaler, Pastor Joshua. Akaenda akamwambia hapana, vitu ya aina hii hapa hatununuangi. About less than a month after, juzi last week, wezi wakakuja. Mungu ukikataa dhambi, Mungu atakutetea. Wakora wakaja kwa ndugu Kariuki, wakaja wakapanda juu ya wholesale, wakakata mabati, wakashuka, wakachukua, hawana haraka, siku nanyesha, wakachukua pesa wakaweka kwa tule tukaratasi, wakachukua tukaratasi pale, wakaweka pesa. Alikuwa ameacha pesa pale, maana alitoka mkutano kwenda mkutano, ame sales za siku yote, and it was not 10,000, 20,000, 30. It was not little money. We are not talking about some small small money. Wakaweka pesa kwa karatasi. Upande huu mwingine, this is true, last week. Ayo unafikirianga hii vitu tukieleza ni vitu ya London, unauliza nani alikuwa? Kariuki, Joseph Kariuki, husband wa Ruth. Wakachukua kikaratasi ingine, wakachukua credit cards zote wakaweka mpaka Yesu akuje. Koya mazaka rikarate sopia. I preach about supernatural. Mimi I don't believe, siamini yangi ya kwamba kwa hiyo kanisa yetu unaweza iba. Hata siamini yangi ya kwamba unaweza ibia mshirika wako. Siamini. Hii koti yangu mimi nikiacha hapa nitaikuta next year. Labda mtu achukue aende akavae, lakini mtu akuje na intention ya kuisha ya kuiba, hii hainui. Maandiko naijua hiyo ya hiyo mitaa. Najua unauliza ni ukamba ama ni ukiroho. Hiyo ndio tofauti yako na wewe. Wakaingia kwa Kariuki, wakaweka pesa hapa, wakaweka credit last week, not last year, not last year, last week. Weka hapa. Hakuna mtu anajua walishiwa nini. Wote wakakaa chini na wakachukua mkate na maziwa, wakakula mkate moja na kila mmoja maziwa, maziwa, maziwa. Wakamaliza. Walipomaliza wakapanda tena wakaenda. Wakatuachia pesa hapo na credit cards. Huwezi iba pesa yangu mimi, ninatoa fungu la 10 na ninatoa sadaka na ukuje hivi uongo yako. Yule Mungu aliconfuse watu nyakati za zamani, hajabadilika. Ni watu wamebadilika wakaingia kwa dhambi. Si kama tunaelewana? Na Mungu ni wa miujiza. Walipoondoka na hii mvua, walipotoka hivi, maana kungenyesha hata dakika 5, hata 5 nyingi, dakika 3, ile hasara ndugu yangu, mtoto wangu angepata kwa ile biashara ni hasara ya mamilioni. Maana vitu ingenyeshewa, haki Mungu ni Mungu. Hao watu walitoka hivi, si wamefungua mabati, mvua ikakatika sha, hata hakuna rasharasha mpaka asubuhi, hakuna kitu iliingia tone ya maji. Ambia mtu kuna Mungu. Lakini dhambi watu wamefungua milango. Oh yeah. Yeah, enda ulize hii Chumbi police station. Hii Chumbi police station yetu, enda ulize. Iko huko kwa Obi. Enda ulize Marili. Enda ulize. Walikuja vijana ile kanisa tulikuwa tumejenga zamani. Wakasimamisha lori hapo, wakabeba viti yetu ya plastic. Wakabeba. Ikakuja hii Marili. Si mnajua Marili hapa kwanza? Wakakuja akauza viti yetu hapo. Ikaenda polisi. Polisi wakakuja. Akaniuliza, Bishop, tunakusaidiaje? Nikamwambia mimi si waita mnisaidie. Nimewaita muone tumeibiwa. Ndio kile kitafanyika. Kile kitafanyika. Kile kitafanyika hapa hii town. Ndio mtakaanga hata nyinyi mkijua huku kuna kuanga na Mungu. Kutafanyika kitu hamujawahi ona. Akaniambia sasa, we Bishop, we tu acha tungoje tuone.
Nani? Kayama, kayama, kayama. Zaka, zaka, zaka. Mungu Jehova. Wewe ambaye mfalme Belshaza alichukua vikombe ya kunywa divai, vikombe ya nyumba ya Mungu. Jehova, Jehova, kusiwe mtu mwanaume, mwanamke, mchawi, mganga, mtu wa kukunywa pombe atakalia kiti ambayo imekaliwa na mtu nimemhubiria na atulie. Ilikaa kama siku moja. Siku ya pili, ukweli wa pendo, kiti iko wapi? Siku ya pili, leta hiyo ya plastiki, maana hata hizo zilikuwa za plastiki. Siku ya pili, enda ulize, hii ni ushuhuda iko na kila mtu. Malili town, watu wakaonekana sokoni wanabeba viti ya plastiki. Mmoja anabeba mbili, mwingine anabeba tatu, mwingine anabeba nne, wote wanaenda kwa chifu. Viti mnapeleka wapi? Tunapeleka kwa chifu. Kwa nini? Hapana, tunapeleka. Hii kiti nilinunua hapa sokoni, na mimi hii kiti ya INRA. Kukiendelea mwingine akasema, na hata tumesikia kuna kanisa imeibiwa viti juzi na huko Chumvi, na hiyo kanisa huyo pastor ni dangerous. Na mimi nikakaa nikaona hii inaweza kuwa ni moja moja ya hiyo. Na kuambia ukweli, ofisi ya chief ilijaa viti ya plastiki. Within 30 minutes viti ikaja, ofisi ikaja. Ai, ai. Mimi niko huko hata sishughuliki. Nani? Utumie mali ya Mungu. Kwa ni nani? Wewe wakwami wewe kwa ilungwe. Yaani wewe umekwamishwa nini? Umekwamishwa na kukula fungu la kumi. Ndio unaona kila end month mambo mara hamoiba, mara sijui hamoazi, sijui nini. Vitu yako iishi. Mimi nipe maji hata ile ya mto muone wa. Tena ile utandika kiu ni kiu. Mimi siwezi tumia hiyo akili. Mimi hata kwangu hata saa hii mimi siwezi chemsha maji ya nini? Ni haribu ngazi. Na ngazi ni moto ya kununua. Na niko na moto ingine nilipewa ya bure. Maana Biblia inaniambia nimebatizwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Siwezi chemsha maji mara mbili. Lakini wewe endelea kuchemsha. Usiende kukunywa bila kuchemsha, useme kuna apostle alikuambia usifanye nini? Yes. Fanya kulingana na imani yako. Mimi siwezi chemsha mara mbili. Siwezi. Ukweli miaka yote hii siwezi. Nani? Hii. Nitumie hii ya kununua moto na ingine ndani ya uongo. Tatumia hii iko ndani. Someane hapo. Tujua muiba itapita wapi. Lakini wewe tumbo inaenda inakutana maji ni ya tithe, pesa ya kuiba. Umeibia. Mimi kuna tajiri, mimi nimekuambia mimi kuna hii vitu mnafanyiwa, mimi siwezi. Kuna tajiri ilikuja kwa ofisi yangu, ikaniambia ile mashida iko nayo. Nikaiambia wewe hiyo mashida uko nayo. Wewe utoangi fungu la kumi. Akaniambia ni kweli. Ni kweli pastor, sitoangi. Saa hiyo niko na hii iPad yangu na hii simu nyingine na hii simu yangu na kuna ingine kama hii nimeacha kwa ofisi ya Airtel. Tumekaa kwa meza, amekaa pande hiyo, nimekaa pande hii, nikachukua iPad nikaweka hapa, nikachukua simu nikaweka hapa, nikachukua simu hii nyingine nikaweka tule tu vitu ya maana maana nikaweka yote hapo chini. Nikamwambia najitayarisha kukuombea, maana siwezi kukuamini. Pointi ya pili, nitaomba ukiwa umefunga macho na mimi nimefungua. Funga macho. Akafunga. Nikamwambia hapana, funga kabisa. Nite ya pio, funga kabisa. Kwa sababu kama umeibia Mungu, I cannot underestimate you. Wewe ni mtu mbaya, sheitani. Umeibia Mungu fungu la kumi na sadaka. Nikuamini na simu yangu ya iPhone. Namna gani? Haiwezekani. Wacha nifiche kwanza. Alafu nikuombee. Nakuambia sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Mimi nimefungua. Tukifika katikati akafunga kabisa.
Watu wengine wako hapa sio wa kuombewa na pastor amefunga macho. Tunaweza shtukia umeingiza mkono, saa ile pastor anaweka maombi kwa jina la Yesu, kwa kumbe umeingiza mkono wa Mungu. Kama unaibia Mungu, we ni nani huwezi ibia? Mwezi iliisha juzi mpaka saa hii hujaleta tithe. Na hukuwa na mpango ya kuleta. Lakini mashetani ikikuja unataka tutoe. Utoe aje? Enyewe mimi nikifika mimi akiniitia hata ile shetani ile mbaya. Ile shetani hata ilitewa mashetani hapa Thika Road. Hii pale pale Thika Road mahali kunajulikana kuna ile nini? Kuna mahali hapo. Githurai. Kuna nyumba ilijengwa hapo na Mary. Ikawa ingiki. Watu wakiingia wanatupiwa mawe. Maaposto wakaenda wakatupiwa mawe. Wahubiri wengine wanaenda mpaka ile fimbo. Wanapigwa na fimbo zao. Si huyo mama akaenda akaambiwa na sister yake kuna kamhubiri tumesikia kama Machakos. Kaite nikasikia siku. Hata sikuenda na suti maana hata sikujua mission ni nini. Mimi nikaenda. Kumbe ni kitu inajulikana. Kuonekana, wacha watu wakuje. Unajua watu wamezoea kuona wahubiri wakipigwa mawe. Na ni mawe real. Si ati ni ya nini real. Ga. Hivi ya mbi. Ga. Kwa hivyo ongea ya mwana anganyangu wa waba. Yes. Nakimbia. Nikaenda. Kaya mazika. Nikaelezwa nani aongope? Kaya mazika. Nikaenda nikasimama kwa mlango, nikamwambia mama, hata hakuna wimbo, wimbo ya nini? Fungua mlango. Akafungua. Tukaingia. Tukatembea, watu wakaingia. Watu wanapanua mdomo. Watu wanasheki na mimi sisheki. Nikatembea, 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 nikatembea. Nikasikia nimechoka. Nikamwambia hiyo imetosha. Nikarudi nikafika hapa kwa mlango. Nikasema wapendwa, mbarikiwe. The building is okay for occupation. Nikaenda. Walikuwa wanangojea eti fungeni macho tuombe, tufunge sheitani, tufunge sheitani gani? You should grow your spiritual stature to an extent your presence can neutralize demonic forces and powers. Oh, yeah. Yeah. Mimi ni yule mzee naaminianga hata unipeleke kuzimu nitalala na niamke. There is nothing the devil can do to me. Sina kitu ya shetani mimi. Mimi nikaenda. Na ninajua unaniuliza ulitumia teknolojia gani kwa hiyo? Nitakuambia. Wakati Obama alikuja hapa, hii president nyingine ya Amerika inaitwa nani? Ilikuja hapa. Obama alikuja, nani mwingine? Ni wawili ama watatu wamewahi kuja hapa. Na Obama. Okay, tuchukue Obama. Maana wakati Obama alikuja, ile hoteli alilala, my wife ndiye alikuwa anasimamia mambo hapo ya kufanya hiyo vitu. Kwanza, na kuna watu hapa wanajua ile maneno anaongea inakaaje. Hiyo ndege inaitangwa Air Force. Air Force ni one ama ni two? Inakuanga nini? Ile ya president. Air Force One. Enda uulize, this one is in the public domain. Huyo jamaa kama anakuja Kenya, tunaelewana? Kama anakuja, hiyo ndege kabla haijangusa mchanga ya Kenya, kungusa, kungusa, siko simama, kungusa, kabla haijangusa mchanga ya Kenya, enda uulize ni ukweli ama ni urongo. Kabla haijangusa, ikiwa inakaribia, tusimu twenu tuote tunazima. Ni kweli ama si kweli? Tunazima taa na wapigiangi Safaricom, tuzimieni hizo simu, mkubwa wetu anakuja. Hata wao hawajuangi zimezimiwa. Hiyo ndio inaitwa super power. Hiyo sasa ndio super power. Super power sio kwenda kumemeleza watu, oh tafadhali, unajua mkubwa anakuja tuzi. Kule inazimwa, kile kimeizima. Amujui.
Yule ameizima mali yako, hamjui ametumia nini. Wakimaliza shughuli zao wanaachilia tu network yenu. Si useme Mungu niinue kwa hizo levels, kwa mambo ya kiroho. Jehova niweke kwa hizo levels ya kwamba ninaweza ingia mji ambao umetawaliwa na giza na vinyamukera na mazingaombwe na masultani, na kwa sababu nimeingia, network za sheitani zinakatika mpaka niondoke. Kama kutapatikana watu wachache wa kuachwa wakishikilia, waachwe wakishikilia. Halo? Yeah. Nikikuja huku tumekuta wale wamepitia na Mombasa Road. Kulikuwa njaa mbaya hapa Meriri hapo. Na roli kule Manguka hapo. Nikamwambia huyu, pitisha gari hapa, pitisha hapo, pitisha. Ah, pitisha hapo, twende. Tukaenda tukakuta ofisa. Akasimama, nikamwambia fungua kioo, usiongee na yeye, wacha ongee. Nikamwambia ofisa. Akaniambia hapa ni pabaya. Tafadhali rudi hapa kwa barabara. Nikamwambia ofisa, ile ujumbe nimebeba kule ninaenda, ujumbe wenye napeleka, kwanza kitu ya hii gari kukwama hiyo hakuna. Nambari ya pili, barabara zangu sio hizi, we hacha hii gari ipite. Nikaambia huyu, we twende, twende, we ofisa, we barikiwa, wacha. Kuna mahali mkubwa anaitana. Kuna kula tumetumwa. Hata huyo jamaa kujua tumetumwa na nani, tunaenda kufanya nini? Twende. Tunakuna watu hapo ka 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 cha kakara. Nikaambia huyu twende, tumeendaga. Hata saa hii wanaweza kuwa, lakini saa hii maana naenda kupitia hapo, lazima kufunguke. Mimi nikienda shauri yao. Kuishi maisha hii ati unakuta watu wamekwamishwa kwa maisha, na wewe unaanza kusema tuko wengi. Unakuta biashara hazikui, unasema unajua ni economy. Economy ya nani? We unaishi Kenya gani? Si uende Nairobi uone vile manyumba inainuka, uone vile watu saa hii tuko KD, tuko nini? KD what? Tuko D what? Unaona hata hamjui mumepoteza network. Yaani na hiyo magari hizo manamba, ndugu yangu, hizo numbers they are being bought not by Ugandans but by Kenyans. Lakini unakuta jinga ya mtu hapa Emali inasema uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya. Wewe uchumi ile mbaya ni ile yako. Kwanza yangu ni nzuri. Mwambie mwenzako hata yangu. Mi uchumi yangu ni nzuri. Mwambie mtu uchumi yangu ni nzuri. Wacha kuingizwa kwa mausemi ya yereweki ya sheitani. Ati ni kungumu. Watu wako na huko KD. Watu wanajenga manyumba ya 12 floors. Mwanaume mmoja alibebwa mimba miezi 9. Kwani wewe ndio ulibebwa 5? Kwa sababu unakaa hapo unalimia dhambi. Situmalizie hapo amen. Point ya moja tosha. Kwani mnashimbanga na pointi ngapi? Si kama tunaelewana? Yes. Mtu akiwa maisha yake ni safi, hata kujazwa anajazwa haraka. Na ule ujazo anaumaintain kwa urahisi. Oh yeah. Me it is known everywhere I go and even in our church, natoanga pepo ndani ya mtu mara moja. Mara ya pili ni kama Mungu amenifunulia kuna kitu fulani Mungu anataka kudeal nacho, akumalizia ama akikumalizika. Kwisha. Kwa nini? Maana kutoa mapepo ni kazi ngumu sana. Yeah. Yaani mimi nikutoe shetani, alafu uambudu after 1 month tukiomba tena ndio huyu uko nayo. Utajitoa. Utajitoa. Kama upelekea hao ubiri wenye naonanga wanaona kutoa pepo ni kama ndio kazi.
Yaani mimi unifanyishe hizo kazi, natoa pepo, unaenda unaokota, unarudi natoa, unaenda tena unaokota, unaniletea ninatoa. Uongo yako, uongo, uongo, uongo. Sitoi. Kwani ya mafuta ya kutoa ni yako? Na kama unafikiri kutoa pepo ni rahisi, si ujitoe basi. Ya. Utanifanyisha kazi gani wewe? Natoa pepo mpaka mtu anatoa ile choo kubwa. Hivi vitu yote nimeona mtu anatoa choo, choo kubwa. Uniambie tumefagia choo yako, na ujue hata hiyo ya ukweli, ukonjoe, utapike, utoe hiyo nini. Mimi na ashazi wangu, mimi hatuwezi shika kinyesi yako. Hapana. Tukimaliza ukikuwa mzima, umefufuka kabisa, umeinuka, umejipanguza panguza, unakuta Asha hapa ameshika kifagio na kale ka kitu kajikoni. Ndio angalau ikusaidia kuongopa dhambi. Maana kama hatutakuonyesha ile vituko umefanya, utarudi utuletee tena. Yeah. Saa hiyo ukiinuka na kuuliza, "Daddy, unasikia vile kanisa inanuka?" Courtesy of you. Usiende kuokota sheitani tena. Unaona vile sheitani yako na aibu eh? Unaona unafanya vitu ya kwa choo hadharani eh? Si unaona vile sheitani mbaya anakutapikisha mbele hata ya watoto eh? Na watoto mpaka wanaanza kulia, "Daddy, daddy, ni wapi unaumwa?" Nawaambia sikuumwa, alifungua mlango ya sheitani. Ambia wenzako wacha dhambi. Yes. Na sana sana dhambi ya usherati, na usiifiche dhambi ya usherati, unaweza pambana nayo peke yako. Tafuta nafasi kama umejikuta kwa mitego kama hiyo, enda uone pastor. Confess, mwambie pastor, kuko hivi na kuko hivi. Utatoka hapa hata kwa hivi, hata ataomba maombi marefu, utatoka umefunguliwa kabisa, hata hiyo mawazo imekutoka. The more you hide sin, the more it sits on you. Vile tu unaendelea kuficha. Hai. Nayo si ni dhambi ni gani? Dhambi. Dhambi ni mbaya. Inakuaibisha. Dhambi mimi nimeona ikiaibisha watu. Kuna kamama kamoja juzi kauko kanisani kwetu, nilikuwa sikaelewi. Nikaenda nikaambia Mungu, Mungu, mbona haka kamama sikaelewi? Hata hiyo niko nayo hapo. Nitawaonyesha iko wapi simu. Haki. Leta hawa si watu wabaya, weka hapo. Haki. Ni vile siwezi waonyesha haki. Ukweli. At least uongo. Haki. Kakaandika ujumbe ingine. Mimi ile vitu watu wamenitumia. Mimi. Aja. Mtu anaunda kitu anatumia mtu fulani. Badala ya kutuma huko ananitumia. Tumia. Unatuma kitu. Hai. Mwingine nilimuombea. Nikaambia Mungu, mbona huyu mtu simuelewi? Mungu, nataka unifunulie. Huyu ni nani? Mfunue kwa jina la Yesu. Mfunue. Si huyu alifanya simu nini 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 kwa church wall. Ka! Kwa wall ya kanisa. Ile vitu kare kare. Nikasema ndio hii. Ndio hii administrator, toa huyo tumesha, huyo tumeujua, toa huyo. Administrator toa haraka, tumemjua. Usifikiri utaficha maisha yako yote. Uongo. Nilienda huko nimezaliwa, mimi nimezaliwa mahali kunaitwa Kalama. Nilienda huko mahali fulani nikahubiri, nilikuwa nahubiria wanarika. Nikawaambia na mimi ukitoka hapa usifikiri utaenda kufanya dhambi. Ukifanya dhambi Jehova Mungu atakufunua. Kasichana kamoja kanaitwa Mbenya. Katoka hapo kakaenda kaka baba kijana kingine. Kisha ai, mbona walienda kutoanishwa hospitali? Huwezi tu enjoy miaka yote yote. Kuna fikanga mahali Mungu, hata Mungu mwenyewe anaamua ukuwe exposed. Unaenda kufanya vile tu unafanyanga, inaripuka. Pa! Kama unataka biashara isimame, toka kwa dhambi, ongopa dhambi. Ndoa isimame, ongopa dhambi.
Watoto wasome waendelee. Ogopa, toka kwa dhambi. Acha kisirisiri. Unaenda unajisunda, unaonanga vile mnakaanga city na kasimu mahali kwa kakona kwa kasofa set. Una hapa hapawezi kuwa mlango na hakuna dirisha. Unajua kuna wanawake wachache anaweza kuja kuchungulia kwa dirisha. Hapana, ni kwa wall na curtain. Siku hiyo niwe with ya curtain waikeze kwa makosa. Unaona tu mtu ana smile peke yake. Akisikia sana. Yeah, yes. Toka. Hiyo vitu unaangalianga. Hiyo vitu kama hiyo kitu huwezi angalia na Yesu. Huwezi angalia na mbingu. Kuna mtu aliniuliza, Apostle, kwa nini uangaliangi mamovie? Hii mamovie hii, masoap opera na nini? Akaniuliza, imeandikwa wapi usiangalie? Unajua mimi watu sitakangi madharau ile wanataka uanze kuwatafutia Biblia na nini. Nikamwambia mimi si lazima iandikwe. Hata sita kusomea ile imeandikwa kwa Biblia na kusomea ile imeandikwa na wao. Nikamuuliza kabla hizo movie hazijaanza uanga inaandikwa nini? Not suitable for we, si museme. Si eti unaangalianga, ulikuwa unaangalia kabla hujaokoka. Na si ulisoma? Haya, so sema basi vile inakuanga imeandikwa. Sasa tumekuwa wengi. See what for underage. All what under 18. What for children. Mimi nikiona hiyo hakuna haja ya kuendelea. Kwa nini? Maana Bible yangu, constitution ile nasimama nayo, inaniambia ya kwamba na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na hawa wenye wanaleta hii kitu wamesema hii kitu si ya watoto. Wao wamekuandikia baba, wakakwambia si ya nini? Si ya watoto. Ukingeuka hapa unakuta Biblia inasema wewe ni mtoto wa nani? Na umeambiwa kitu si ya nani? Sasa na umeshaambiwa na wenye kitu, umeenda wakakwambia hapa hapaingii nani? Hapaingii watoto. Sasa wewe unaingia nini? Na wewe ni mtoto wa Mungu. Kwani wewe ni Mungu? Nikamwambia kwa hiyo, kwa sababu hiyo nimeenda mataifa mengine nakuta watu wamekunywa sana, wanakunywa. Tunamaliza mkutano kama hii, watu wanapiga kitu ya kuwasaidia ku relax, maana tumehubiri siku nzima. Je, mke wangu wako wakati huo ako mbali, watoto washirika, nitakunywa? Hapana. Nitakunywa aje? Definitely watakuengage. Where in the Bible, where is it written in the Bible, Apostle Titus, that he should not drink? Have you seen it in the Bible? I don't. Mi sina hiyo saa. Mi naangalianga mtu hivi. Maana kuna vitu mi sina time ya kuangi na kuangalia hivi na kuuliza dadi, kuna kitu kwa maisha, kwa hii maisha ukuli ama upendi. Si eti ni mbaya. Wewe tu upendi. Na kila mtu kuna kitu kwa hii maisha, kitu hapendi, ukweli. Kila mtu hata nani kuna kitu akurangi, si kwa sababu kinamdhuru yeye ape. Unaniambia sikurangi nyama choma. Nakwambia kwa nini? Na mimi I don't like fried meat. Na mimi nakwambia I don't like beer. Mambo ya kuangi mimi sina. Just the same way you don't take, I don't take. Tunasumbuania nini? Tuanze kutafuta kwa Bible, tuanze kuargue nini? Biblia inaniambia mtu wa Mungu does not quarrel. Tunaweza argue mpaka tuingie kwa quarrel. Unitoe uungu. Sina hiyo time. Fanya kile unaona ni kizuri. Mimi sifanyi kwa sababu unafanya. Tumemaliza.
Lakini nikitaka kuonyesha maandiko nitakuonyesha nyingi. Kwanza nitakuanzia Biblia inasema mvinyo haifai kwa mfalme. Biblia inasema kitabu cha Revelation chapter 1 verse 8 ya kwamba we are kings and priests unto God. And the Bible says in Proverbs that wine is not good for kings and I'm a king. Si kama tunaelewana? Ongopa dhambi, kaa mbali na dhambi. Ukiletewa dhambi kataa. Ukiletewa dhambi, maana dhambi inawetwa. Mimi nashangaanga wanaume mnaposema Mungu amenisaidia tu kwa neema yake. Ni kwa neema. Ile vitu nimeona hii dunia ni neema imenisaidia. Neema. Mimi nashangaanga vijana mkienda kutafuta haki, ukweli, mimi sijawahi tafuta. Hata nikiwa kijana. Mimi ile vitu nimeona wanawake, msichana mzuri wanakuja, mtu anatoa nguo ya juu anaweka meza, anatoa hii ingine anaweka meza, anafungua hii ingine anaweka meza, anatoa hii anaweka meza, anatoa hiyo ingine anaweka meza, anatoa ya tatu anaweka meza. Si ndoto mjana, si na light ya mwanga ya jua, yeah. Sababu sitaki kuunguza, nachukua namwambia dada, Bwana asifiwe, tafadhali, sababu kuna vitu sitaki kuona. Lakini saa hiyo naona Mungu ni mwaminifu. Mungu ni kama alikaa hivi akaona hii jamaa imeokoka sana. Haiangaliangi mamuvi ya shetani. Hata dada, hii haifanyiki hapa. Vaa. Vaa. Dada. Dada nakuomba, dada. Vaa. Vaa. Hii sinema hapa. Screen haiko. Hatuwezi kucheza hii video. Cheza. Kataa dhambi. Ukitaka kuendelea, kataa. Ikatae. Nimewahi ama kwa nyumba yangu nikiwa kijana, majuma mawili. Nyumba nzuri, estate nzuri, 2 weeks. Nalala kwa jirani. The late Dr. Jeremiah Ngome, nalala kwake. Nimehama kwa nyumba nikiongopa nini? Maana msichana amekuja. Amebeba mfuko wa Olympics na nguo. Akuja kwa ndoa. Na ameingia kwa nyumba na amekatalia huko. Na mimi ni pastor. Ngama. Nigama, nikamwachia. Akafukuzwa na daktari late. Na Pastor Abed Kioko na the wife Caro. Ndio walisimamia huyo mama, huyo msichana kufukuzwa. Wacha wewe unaendanga na vidole. Saa hiyo umeweka simu silent, naye shetani ni nani? Kumbe saa hiyo ulikuwa unaweka silent, ulifinya mara mbili, ukaweka silent na ukatoa. Ukikuja kufika kwa mlango ndiko wako. Ka message ka please call me ka kazini yako saa 6. Te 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 kwa mlango kisha. Caretaker ameamuka. Shangaa. Shangaa ile vitu tumeletewa bure. Wewe unaenda kutafuta. Tumekataa. Maana ile mafuta iko ndani yako kijana, ndio inatafutwa. Hii akili ya biashara uko nayo. Hiyo sharpness streetwise uko nayo, ndio inatafutwa. Usirengee. Kaza kamba. Kaza kamba mwanaume mzee. Kaza kamba. Kama maisha ya kuogopa Mungu. Si saa hii ni saa 4. Nimeambiwa nimalize hii mkutano saa 4. Asitaki munikumbuke kwa kuchelewesha mkutano. Nataka munikumbuke kwa mambo mazuri. Saa hii ni saa 4. Angalia saa yako. Nimemaliza mkutano.